Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbi Musa wa Harun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi akiwa ni bashiran wa nadhira wa da'iya ila Allah biidhnihi wasirajan munira. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo kwa utukufu wake subhanahu wa subhana, leo nitakuletea moja ya faida ya maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, hasbunallah wa ni'mal wakil. Takuletea faida hii ya hasbunallahu wa ni'mal wakil, maneno ambayo ni mujarabu sana kama Muislamu ukajitegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuita na kumjipendekeza kwake yeye kwa kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil biadad maaluma, kwa idadi maalum kabisa, wallahi utaona maajabu yaliyokuwa makubwa. Sasa leo nitakupa faida ya sirrun jalil, siri iliyotukufu kabisa ya hasbunallahu wa ni'mal wakil khawas. Nayo hii nitaanza kwa kusema kwamba hii hasbunallahu wa ni'mal wakil ni neno ambalo linamtosheleza mtu matatizo yake, linampa ufunguo wa maisha yake, linampa mtu ufunguo wa riziki yake, linampa mtu kuamini jambo lake kwamba litakuwa na likawa kweli. Lakini pia hasbunallahu wa ni'mal wakil inaweza kukufanyia kinga kutokana na mahasidi wako na wabaya wako wenye kutaka kudhuru kwa maneno, kwa mkono au kwa silaha. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sasa namna gani utaitumia hii hasbunallahu wa ni'mal wakil? Inatakiwa uisome. Unaweza ukaifanya kwamba ni dua yako ya muda mchache, lakini pia ukaifanya kwamba ni uradi wako maalum kwa kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil kullu yaum kulla laila, kila inapokuwa kila siku kila mausiku, wewe ndio unakuwa uradi wako hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lakini nayo hii hasbunallah inatakiwa umuite Mwenyezi Mungu, ujisogeze kwa Mwenyezi Mungu, ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu biadadi maaluman, biadadi hurufiha, kwa idadi ya herufi zake haya maneno hasbunallahu wa ni'mal wakil, ambayo ni 450, ni idadi ya 450. Utamwita Mwenyezi Mungu na kujisogeleza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwa idadi ya 450. Chochote ambacho unachoona kwako ni tatizo, chochote unachoona kwako kimekuwa ni kizito, chochote unachohisi kwako imekuwa ni mtihani, maisha yamevurugika, mambo yamekuwa ni magumu, basi fanya uradi huu hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 450, wallahi utaona maajabu. Na baada ya kuwa umeshamaliza hizo 450, nitakwambia umalizie na maneno haya ya Allah tabaraka wa taala kwa kusema hivi: fanqalabu bini'mati min Allahi wa fadl lam yamsasuhum as-su'. Utasema mara sita maneno haya: fanqalabu bini'mati min Allahi wa fadl lam yamsasuhum as-su', fanqalabu bini'mati min Allahi wa fadli lam yamsasuhum as-su', fanqalabu bini'mati min Allahi wa fadli lam yamsasuhum as-su', fanqalabu bini'mati min Allahi wa fadli lam yamsasuhum as-su'. Sitatu mara, mara sita baada ya ile 450. Kisha ile ya saba sasa, Baada ya hii mara sita hii kuisema hii fanqalabu bi ni'mati min Allah wa fadl lam yamsasihum su. Kisha baada ya saba utakuja kusema hivi, baada ya hizo sita utasema maneno haya kwamba wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin adhim, wattaba'u ridwanallah wallahu dhul fadlin adhim. Maneno haya ukiyasema kwa utaratibu kama huu niliyokuambia, kwa shida yoyote ile, kwa tatizo lolote lile, ni mujarabu sana. Lakini pia ninapenda kukushauri ya kwamba kwa hii hasbunallahu wa ni'mal wakil usifanye kwamba ni suluhisho tu la matatizo yako, bali ifanye kuwa ni uradi wako, ili itakapofikia wakati wa matatizo yako, basi hii ndiyo iwe kimbilio lako na ndio wasila wako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni utaratibu wa aina yake wa neno hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ama khawasi ya pili ya hii hasbunallahu wa ni'mal wakil, khawasi ya pili ama leo unayopenda kukueleza, tunasema wa idha aradta daf'u almuhimmati sari'a, utakapotaka kuondosha matatizo kwa haraka mno, yani tatizo lolote lile kwako unaliona ni gumu, tatizo lolote lile unaliona ni mtihani katika maisha yako na unataka uliondoshe kwa haraka sana, anasema fatlu hadhihi alayati almadhkur, basi isome aya hiyo hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Thumma taqulu ba'da firaghik min al'adad wa min alayati alsharif, kisha baada ya kuwa umeshamaliza zile idadi za 450 ya aya hiyo, utakuja kuleta majina yake Allah tabaraka wa taala, ambao utasema ya Azizu ya Kafi ya Qawiyu ya Latif, ya Azizu ya Kafi ya Qawiyu ya Aziz ya Latif, ya Azizu ya Kafi ya Qawiyu ya Latif 450. Nayo haya majina utarejea rejea mara 450. Fafi dhalika sirru masun min man dawama ala hadha al-amal wanamti nala ma arada min an-nasri ala al-a'dai. Anasema kwamba mtu atakayedumu kwa utaratibu huu wa khawasi hii, sehemu hii ya pili ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 450, kisha ukaleta majina ya Mwenyezi Mungu Azizun, Kafi, Qawiyun, Latifu mara 450, wallahi wa rasuli, mtu huyu atakuwa na nusura kubwa sana kutokana na maadui zake, watu wanaomfanyia uhasidi, watu wanaomfanyia vijicho, watu wanaomchukia, watu wasiopenda maendeleo yake. Kwa utaratibu huu utakaa sawa kabisa. Warafaa Allahu subhanahu wa ta'ala mahabbatahu fi alam, na pia Mwenyezi Mungu atainua mapendo yako ya kupendwa kwa walimwengu. Yani wewe utakuwa ni mtu mwenye kupendwa pendwa tu muda wote tu, fulani fulani fulani, kwa sababu umejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumwambia hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lakini pia ukamalizia na majina yake Mwenyezi Mungu ukasema Azizun, Kafin, Qawiyun, Latif, katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo utakuwa ni mtu mkubwa sana mwenye cheo, wakana aziza baina alkhalqi, na utakuwa ni mtukufu mwenye cheo mwenye daraja mbele ya waja wa Allah tabaraka wa taala. Lakini sasa utaratibu huu wa pili huu ninaokuambia wa hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 450, na hayo majina ya Mwenyezi Mungu Azizun, Kafi, Qawiyun, Latifu mara 450. Ukamilifu wake unakuwa kama hivi. Kwanza, kabla ya kuanza kumuita Mwenyezi Mungu kwa jina la hasbunallahu wa ni'mal wakil, utaanza na bismillahir rahmanir rahim. Baada ya kusema bismillahir rahmanir rahim, utaanza na maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hujaingia katika uradi wako wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maneno yenyewe ya Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina qala lahum an-nasa inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil Fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum as-su' wattaba'u ridwana Allah wallahu dhu fadlin adhim. Baada ya kuyaanza maneno haya kwa kuyasema hivyo, haya maneno yanapatikana katika Suratu Imrani, ni aya ya 73 mpaka 72. Ukishaanza maneno hayo ndio utakuja katika ule uradi wako wa hasbunallahu wa ni'ma alwakil. Nayo hutoiendeleza moja kwa moja mpaka 450, bali utasoma kwanza 50, fungu la kwanza, kipande cha kwanza utaanza 50, ukasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ukimaliza hiyo kwa mara 50, basi utakuja kuzileta tena zile aya ama utakuja kuleta aya hizi hapa baada ya hizo 50, hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 50, utakuja kusema aya hizi zingine ambazo ninazokuambia tutasema, ambazo nazo zinapatikana katika Suratul Anfal aya 64 mpaka 62 mpaka 64. Allah tabaraka wa taala anasema wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man taba'aka minal mu'minin. Haya maneno utayasema mara tatu. Aya hizi mbili utazisema mara tatu baada ya zile mara 50 ya hasbunallahu wa ni'ma alwakil. Thumma taudu ila tilawati al-ayatu al-sharif ala nasqi almutaqaddim min at-tilawati al-50 marra tatlu 100 marra. Anasema utarudia kusoma tena ile aya ya hasbunallahu wa ni'mal wakili, utaanza na moja, lakini utakapoenda unaenda mpaka 100, sio 50 tena kama ulivyoanza pale mara ya kwanza, utaenda mara 100. Baada ya mara 100 utasema tena, utaleta haya maneno mara tatu, utasema wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Ya ayyuhan nabiy, ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah, ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man taba'aka minal mu'minin. Thalatha marat, utasema maneno haya mara tatu. Baada ya mara tatu hizo utakuja kusema tena hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 100. Inaishakuwa tayari ukifikisha mara 100, maana yake hii hasbunallahu wa ni'mal wakil utakuwa umeshaisoma mara 250. Baada ya hiyo mara 100 tena ya pili, mara 100 ya pili utakuja tena kuyasema maneno haya wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Utarejea maneno haya mara tatu. Baada ya hapo utakuja tena hasbunallahu wa ni'mal wakili mara 100, itakuwa umetimiza 350. Baada ya hapo utakuja kusema tena maneno haya mara tatu. Utakuja tena kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 100, inakuwa ni 400 tayari umeshatimiza na 50. Tayari unakuja tena kusema maneno haya mara tatu. Baada ya maneno haya mara tatu ndipo utakuja kumwita Mwenyezi Mungu kwa majina yake. Utasema Azizun kafi qawiyun latifu, azizu kafi qawiyun latif, azizu kafi qawiyun latifu, azizun kafi qawiyun latif. Hii utaenda moja kwa moja mara 450. Baada ya hapo, sema shida yako, jilize kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida yako, iwe ni maradhi ya kibaiolojia, iwe ni maradhi ya kichawi, iwe ni maradhi ya kishetani, iwe ni nuksi, mikosi, sijui mabalaa, iwe sijui nyota haiko sawa, sijui nuru yako haing'ari tena, bahati yako imepotea, sijui labda umefukuzwa kazini, sijui kazi imekuwa ni mtihani, unatafuta kazi hupati, labda sijui unataka upandishwe cheo, labda sijui unataka upendwe na mabosi, upendwe na mumeo, upendwe na mkeo, unataka maisha yako yakae vizuri, yani kwa mtindo wowote ule ambao ni wa kheri, jambo lolote la kheri ambalo wewe ukiambiwa kwamba hili la kheri na ukaliona na hili la kheri na ukafurahikiwa ndani ya moyo wako, basi hasbunallahu wa ni'mal wakili inakutosha. Hasbak hasbunallahu wa ni'mal wakili. Kwa hiyo hii ni faida ya maneno yake Allah tabaraka wa taala, hasbunallahu wa ni'mal wakili. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, ni kuombeni kwa idhini yake Mwenyezi Mungu tudumu wote katika njia yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sote tutaondokewa na mitihani inayotusumbua katika maisha yetu. Inshallah ni kuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.